Elimu, maafisa wakuu katika Wizara ya Elimu akiwemo Waziri Jacob Kaimenyi, Profesa Jacob Kaimenyi kunradhi, walifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu ili kutoa mwelekeo kuhusiana na mtihani wa kitaifa pamoja na shughuli ya kuwaajiri walimu kupitia mfumo wa kandarasi. Maafisa hao walielezea kuwa maandalizi yote yamekamilika kwa mtihani wa KCSE na ule wa KCPE. Wakati huo huo, wamewaonya vikali wale wote wanaopanga kujihusisha na visa vya udanganyifu. Francis Mtalaki alihudhuria kikao cha leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jacob Kaimenyi, waziri wa elimu, pamoja na maafisa wa tume ya kutoa huduma kwa walimu TSC na baraza la mitihani nchini KNEC walifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu kutoa mwelekeo kuhusiana na matayarisho ya mitihani ya kitaifa ya mwaka 2015.
All the exams, especially KCPE, KCSE, has been printed, packed and centered, ready for dispatch. And I would like to add that these exams will be dispatched on weekly basis from Nairobi to the 28 drop-off points.
Kando na usalama kudumishwa, vituo 1069 vitatumika kusambaza mitihani, 35,045 vikiwa ni vya kufanyia mitihani. Wasimamizi 25,000 wanatazamiwa kuendesha shughuli ya mwaka huu inayohusisha wanafunzi zaidi ya milioni 1.5. Tatizo la baadhi ya wanafunzi kukosa kufanya mitihani ya mwaka huu ndilo lilizua tumbo joto.
I'm surprised that we are talking about candidates who cannot be registered because of failure of some other people who are not the candidates themselves. The children have no mistakes.
Just like in the case of the registered teachers who are in the public schools, when we get evidence from KNEC or even from the ministry, for those in private schools, what we do is we deregister.
In instances where a teacher chooses not to register their candidates, that's what I'm saying is a crime. We can't go beyond that.
A little bit of creativity, a little bit of sensitivity, a little bit of flexibility. If these children in one school in Msambweni, 47 of them, they are not doing German, they are not doing aviation, can we please find which exams they can take and how you can help them?
Baraza la mitihani lilitoa hakikisho kuwa litajaribu kila liwezalo kuona kwamba udanganyifu umekabiliwa vilivyo, huku darubini ya kuwepo kwa mvua ya El Nino ikitawala kwa kiasi fulani.
What measures have we put in place so that what happened in 1997, for example, in some schools will not happen again?
I believe very, very strongly that cheating starts from Kenya National Examination Council itself.
From external sources, Honorable Member, with all due respect, we want to welcome you to KNEC to take you through the process so that you see what the KNEC officers actually go through. If they are the ones cheating and you have any evidence to that effect, we will be glad to receive it.
Ikiwa ni wiki jana tu ambapo walimu walikomesha mgomo wao, TSC na Wizara ya Elimu ilitakiwa kuhakikisha kuwa wamechanganua athari za mgomo hasa katika masomo na kiasi kilichoathirika. Kesi iliyoko mahakamani na ambayo inahusisha TSC kuwaajiri walimu kwa njia ya kandarasi ndio ilisababisha kamati ya bunge kuhusu elimu kutojadili suala hili kwa kina hadi pale kesi hiyo itakapokamilika. Kesi hiyo itaendelea mahakamani mnamo tarehe 12 mwezi huu. Francis Mtalaki, KTN Leo.